Mama, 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 nisaidie kunificha, nisaidie kunificha. Umefanyaje? Umefanyaje wewe mtoto wewe? Nisaidie kunificha. Sasa mara ghafla watu wakaja mpela mpela, watu wawili wanamtafuta. Wewe sikia mama, samani, kuna mtoto mdogo tunamtafuta mwenye umri wa miaka 10, ni kadogo kadogo hivi kayankiyanki, tunakatafuta. Umekaona? Akasema mimi sijamuona, sijamuona mtoto. Kumbe yule mtoto kabisa alikuwa na mipesa kibao kule chini. Sasa yule mwamba mmoja akasema, sikia, ukituambia mtoto alipo tunakupa hizi pesa zote, tunakupa mamilioni ya pesa, tuonyeshe huyo mtoto yuko wapi, tunamtafuta huyo mtoto. Kumbe hawa washikaji kabisa walikuwa ni majambazi. Sasa yule mtoto alikuwa anamfukuza mpera mpera kwa sababu zile pesa alikuwa amemsaidia dada mmoja. Sasa baada ya kumsaidia yule dada kukimbia nazo zile pesa, hawa wanangu ndo wanamtafuta sasa. Tusaidie, tusaidie, tuonyeshe hizi pesa zote za kwako. Yupo chini, yupo chini, kuangalia hayupo, maskini ya Mungu. Katoto kamejificha kabisa sehemu, kamekimbia. Sasa yule mama kabisa, kulingana na zile tamaa, hawamuoni yule mtoto. Sasa wale majambazi wakasema, wewe lete hizo pesa, lete pesa, sio mali yako kwa sasa hivi, wewe muongo wewe, tumtafute, tumtafute huyu mama ni muongo huyu. Jamani, njooni jamani, si alikuwepo hapa jamani, ameenda wapi? Ameenda wapi? Mtoto alikuwepo hapa sasa hivi, umesikia? Kumbe kale katoto kabisa kalikuwa kamebana kona. Sasa mara ghafla kakatokea, dada, vipi vipi, mbona unakuwa na wenge vipi? Wewe mtoto wewe, ulienda wapi? Sikia wewe mama, mimi nimekwambia unifiche, nifiche, usije ukaniumbua we, nifiche. Basi sawa, basi sawa, mimi nitakuficha usijali, nitakuficha usijali. Kumbe yule mama kabisa ni ana malengo amuumbue kabisa huyu mtoto ili apate mapesa kibao. Yani ni tamaa za huyu mama alizokuwa anazifanya za kumuumbua huyu mtoto ili achukue pesa kibao. Akajaribu kumficha tena, njoo hapa nikufiche, njoo nikuficha kwenye blanketi langu hapa, kwenye shuka langu, njoo nikufiche. Sasa alipofanya vile kabisa, akaanza kuwaita wale washikaji, nye nye, njooni, yupo humu ndani, yupo humu, njooni chapu chapu, njooni. Sasa alipoanza kuwaita kabisa, akasema wewe nini, njooni, yupo humu ndani, njooni, kimbia, kimbieni, njooni, njooni. Ngoja tuone episode ya pili mambo yatakuwaje. Episode ya pili, njooni, njooni, nimemficha, nimemficha, nimemteka nyara, yupo humu. Wewe yupo kweli humu au anatutania huyu? Turudi. Njooni, mimi naambia. Kumbe kale katoto kabisa kaanza kuchoropoka, kameanza kupita, kana penya mpera mpera hadi kwenye mfereji, kakaingia ndani. Sasa huyu mama alikuwa na roho mbaya kinoma, anataka amchome huyu mtoto apate mapesa kibao. Sasa moja kwa moja yule dada akajua yupo ndani ya shuka. Jamani, yupo, nipeni hizo pesa, nipeni hizo pesa, yupo humu ndani. Sasa walipofungua wamuoni, kakimbia tena. Maskini ya Mungu, kale katoto kalikuwa kama kina miujiza, kina machale. Sasa wakasema, we mama, we mama unatutania, tutakuua, tutakuua, usituletee utani. Wewe unatuambia mtu yupo, kumbe hayupo. Maana yake nini? Tungekuwa tunamtafuta tungekuwa tumefika mbali. Unatuchelewesha, unatuchelewesha, utalipia hiki, utalipia hiki, we mama, utalipia, usituletee utani. Sasa yule mama hakuamini, kaka katoto kachawi, kachawi nini? Nilikuwa nako humu kabisa, nimekaficha kwenye shuka, kamekimbilia wapi? Kamekimbilia.